بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma Tauhid al-Uluhiyya الفصل الرابع. قال حفظه الله: العبادة معناها وشمولها. Zungumzia ibada, maana ya ibada na kuenea kwa maana haya katika vitendo vingi kama tutakavyoeleza insha Allah taala. Maana al-ibada, mwanzo akaanza kueleza maana ya ibada ni nini. Aslu al-ibadati at-tadhallul wal-khudu'. Asli ya ibada ni mtu kujidhalilisha na kunyenyekea. Kwa fi shara, na katika sheria ikitajwa ibada, laha taarifu kathiratun wa ma'naha wahidun. Ibada ina taarifu nyingi walizozitaja wanaovyuoni, ingawa maana yake rejea kuwa ni moja. Minha, miongoni mwa taarifu hizi zilizozitaja ulama, anna al-ibadata hiya ta'atu Allah bimtithali ma amara Allah bihi ala alsinati rusulihi. Ibada ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuamrisha kupitia ndimi za mitume wake. Hii ni maana ya ibada waliyotaja ulama. Wa minha kadhalika, miongoni mwa taarif zilizotajwa, anna al-ibada معناها التذلل لله سبحانه، فهي غاية الذل لله تعالى مع غاية حبه. Wengine wakataja kuwa ibada maana yake ni mtu kujidhalilisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ibada ni upeo wa udhalilifu kwa Allah pamoja na upeo wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Sheikh Al-Fawzan, والتعريف الجامع لها هو, na taarif ambayo imekusanya kila aina ya ibada ndani yake ni hii, anna al-ibadata ismun jami'un, ibada ni jina lililokusanya ndani yake likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia, min al-aqwali wal a'mali, katika matamshi na vitendo, adh-dhahira wal batina, Katika matamshi na vitendo vilivyo dhahir vinavyoonekana, walbatina, na vile vilivyofichikamana ndani ya moyo. Ukiangalia hii taarifu utakuta kuwa imekusanya ndani yake aina zote za ibada. Asema Sheikh Al-Fauzan, wa hiya munqasimatun ala al-qalbi wal-lisan wal-jawarih. Hizi ibada zimegawanyika. Kuna ibada ambazo zipo ndani ya moyo, kuna ibada ambazo hufanywa kwa ulimi, kuna ibada ambazo hufanywa kwa viungo. Falkhawfu warraja walmahabbatu wattawakkul warraghbatu warahba. Tuchukulie mfano ibada ya khauf na ibada ya arraja, kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala rehema zake, na ibada ya mahaba, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kutanguliza kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala juu ya chochote kingine. Kadhalika tawakkul, kumtegemea Allah, na raghba na rahba, kuwa na raghba na kuwa na hofu. Vyote hivi ibadatun qalbiyya, ni ibada za moyo. Bimaana hizi ibada zafanywa na mwanadamu katika kiungo cha moyo. والتسبيح والتهليل والتكبير والحمد والشكر باللسان والقلب. التسبيح سبحان الله، والتهليل لا إله إلا الله، والتكبير الله أكبر، والحمد ثم الحمد لله، والشكر نكشكر باللسان والقلب. Hivi vilivyotajwa hapa ni ibada ambazo hutumika ulimi na moyo. Ibadatun lisaniyatun qalbiyya, ni ibada za ndimi na moyo. والصلاة والزكاة والحج والجهاد, صلاة na zaka na haj na jihad, ibadatun badaniyatun qalbiyya, ni ibada za kiwiliwili, na viungo vya mwili vyafanya ibada na moyo pia. Ila ghairi dhalika min anwa'i al-ibadati allati tajri ala al-qalbi wal-lisani wal-jawarih wa hiya kathiratun. Na nyinginezo katika aina za ibada ambazo hupita katika moyo na ulimi na viungo, na ni ibada nyingi sana. Ibada ni nyingi sana. Wal-ibadatu hiya allati khalaqa Allahu al-khalqa min ajliha, na hii ibada ndio sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaumba viumbe wake na kuwaleta katika huu ulimwengu. Qala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa niabudu mimi. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. فأخبر سبحانه أن الحكمة من خلق الجن والإنس. الله سبحانه وتعالى akatupa habari katika hii aya kuwa hikma kuwaumba majini na watu hiya qiyamuhum biibadati llah, ni kule kusimamia jambo la ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala ghaniyun an ibadatihim. Ingawa ni lazima ifahamike kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hahitaji ibada za waja wake. Wa inma humul muhtajuna ilaiha, ni watu ndio wanaohitaji zile ibada. Allah hana haja na ibada zao, wao ndio wahitajia kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu. Lifaqrihim ila Allah ta'ala, kwa sababu wao ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo lao. Fayabudunahu ala wifqi shari'atihi, hivyo muabudu Mola wao kulingana na sheria aliyoiteremsha. Faman aba an ya'budu Allah Fahuwa mustakbirun. Yoyote atakayekataa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu kama huyo ana kibri. Waman abadahu wa abada ma'ahu ghayrahu fahuwa mushrikun. Na yeyote ambaye atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kisha akaabudu pamoja na yeye vinginevyo visivyokuwa yeye, fahuwa mushrikun, huyo atakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Waman abadahu wahdahu bighairi ma shara'a fahuwa mubtadi'. Na anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake asimshirikishe na chochote, lakini kwa ibada ambayo Allah hakumwamrisha, fahuwa mubtadi'un, huyo atakuwa ni mzushi. Waman abadahu wahdahu bima shara'a fahuwa almu'minu almuwahhid. Na atakayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kwa ibada ambazo Allah ameziweka katika sheria yake na kumwamrisha, basi huyu ndiye mu'min muwahhid, ndiyo mtu wa tauhid. Kwa utizama hawa wote, usiwe katika wao isipokuwa huyu wa mwisho. Muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sheria aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivyo utakuwa umefanya makosa katika ibada zako. Lazima umwabudu Allah tena kwa ibada alizokufundisha kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ili uwe ni mu'min muwahhid. Qala anwa'ul ibadati wa shumuluha, aina za ibada mbalimbali na kuenea kwa ibada katika mambo mingi anayofanya Muislamu. Al-ibadatu laha anwa'un kathira, hii ibada ina aina nyingi, na hapa ni muhimu sana hili jambo kulifahamu, kwa sababu wengi katika watu wanaoangukia katika shirki hali ya kuwa wao waona bado wamebaki katika Uislamu, wameangukia katika shirki kwa kutofahamu hili. Pengine apeleka sehemu katika ibada kwa asiyekuwa Allah, lakini ye mwenyewe hajui kama kile anachokifanya ni ibada. Kwa kuwa wengi katika watu hudhania ibada ni swala, zaka, saumu na haji basi, wakasahau kuwa ndani kuna mambo mingi sana yanayoingia katika hili jina la ibada. Na ndio hapa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah akaweka hii sehemu ili kulibainisha hilo. Akasema al-ibadatu laha anwa' kathira, ibada iko ndani yake zaingia aina nyingi. Fahiya tashmalu kulla anwa'i at-ta'ati adh-dhahirati 'ala al-lisani wal-jawarihi, ibada imekusanya ndani yake na kuenea kila aina ya taa iliyo dhahir katika ulimi na katika viungo, wasadirati 'anil qalbi, na ibada inayotokamana na moyo. Kisha akataja mifano كالذكر والتسبيح والتهليل وتلاوة القرآن والصلاة والزكاة والصيام والحج. كالذكر كما كمفانكم تاج الله ni ibada, kusema subhanallah, التسبيح ni ibada, التهليل لا إله إلا الله ni ibada, وتلاوة القرآن kusoma Qur'an ni ibada, صلاة ni ibada, zaka ni ibada, صوم ni ibada, hajj ni ibada, والجهاد جهاد pia ni ibada, والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر kuamrisha mema kukataza maovu ni ibada, والإحسان إلى الأقارب واليتامى والمساكين وابن السبيل kuwafanyia wema jamaa zako wa karibu, familia yako, na mayatima na maskini na waliokatikiwa katika safari zao ni ibada. Wakadhalika hubbu Allahi wa rasulihi, kadhalika kumpenda Allah na mtume wake ni ibada.
Wa khashyatu Allah, na kumwogopa Allah ni ibada. Wal inabatu ilayhi, na kurudi kwa Allah kwa kutubia pia ni ibada. Wa ikhlasu ad-din lahu, na kumtakasia Allah amal ni ibada. Wasabru ala hukmihi, na kusubiri juu ya hukumu yake na qadari yake. Waridha biqadaihi, na kuridhia kile alichokipitisha Allah katika qadari yake ni ibada. Watawakkulu alayhi warajau lirahmatihi, na kumtegemea Allah na kutarajia rehma zake. Walkhawfu min adhabihi, na kuogopa adhabu ya Allah. Zote hizi ni ibada. Fahiya shamilatun likulli tasarrufati almu'min, kwa hivyo ibada ndani yake imekusanya na kuenea kila anachokifanya mu'min, idha nawa biha alqurbata au ma yu'inu alaiha, ikiwa atanuia kujikaribisha kwa Allah au akafanya kile kinachomsaidia yeye katika kufanya kile ambacho kitamkaribisha na Allah. Hata aladat, hata mambo ya ada pia yaingia katika ibada. Idha qasada biha taqawi ala ta'at, ikiwa nia yake itakuwa ni kupata nguvu kwa ajili ya kufanya taa. Kwa mfano sema kanaumi walakli washurbi, kama vile kulala, kula, kunywa, walbay' washira, na kufanya biashara, kununua na kuuza, wa talabi rizqi, na mtu kutafuta riziki, wanikah, na kitendo cha ndoa. Fa inna hadhihi al'adat ma'a an-niyyati as-salihah tasiru ibadat. Hivi vyote hivi ambavyo ni ada, kukiwa na nia nzuri ndani yake hugeuka zikawa nini? Ni ibada. Yuthabu alaiha, tena mtu atapata thawabu kwa kufanya vitu hivi. Kwa mtu aweza kuwa yuwala kwa starehe zake, yuwala yuanwa, lakini ikahesabiwa thawabu ndani yake na ibada, ikiwa yuwala na kunywa kwa nia ya kuwa apate nguvu kwa ajili ya kufanya ibada. Mtu enda kulala, katika kulala kwake asema wacha nilale mapema ili niamke qiyamul layl. Ule usingizi wake ule anaolala pia aandikiwa thawabu, pamoja na kuwa ni mambo ya ada. Walaysat alibadatu qasiratan ala ash-sha'airi alma'rufa, na ibada haikufungwa katika zile sha'air zinazojulikana pekee yake, kusema swala, haji, saumu, zaka pekee. La, bali ibada yenyewe vitu vingi zaidi hivi pamoja na vinginevyo, vyote vaingia chini ya nini? Chini ya ibada. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik. Bismillah.